Ripoti kutoka nchini Ghana zinaeleza kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club kutoka jiji la Dar es Salaam wametuma bid, kwa maana maombi kutaka kumsajili nahodha wa klabu ya Asante Kotoko kutokea nchini Ghana, Captain Richard Boad. Kiasi ambacho kimeelekezwa kwenda kunako klabu ya Asante Kotoko ni dola 210,000 kwa mujibu wa taarifa kutokea mtandao wa kickghana.com ambao umeripoti taarifa kuhusiana na Giant wa soka la Tanzania, wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 ameonekana kuwa na kiwango bora zaidi kiasi cha kuweza kuisaidia klabu ya Asante Kotoko kufanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka pale nchini Ghana baada ya miaka takriban 8 kupita katika mchango wake ambao aliweza kuonyesha msimu jana pale nchini Ghana. Dedication kubwa zaidi ambayo imekwenda kwake ni mashabiki wa Kumasi Fans, yani mashabiki wa Asante Kotoko wameonekana kufurahishwa na kuridhishwa zaidi kwake kiasi cha kufikia hatua kumpa zawadi ya kila aina kapteni huyo kutokana na mazingira mazuri zaidi ya kufanya vizuri kama mchezaji ambaye amefanya mazuri zaidi. By the way, alikuja kuchukua nafasi ya Abdul Ganiyu Ismail pamoja na Mudassir Salif ambao waliwahi kupita kama manahodha wa klabu ya soka ya Asante Kotoko kutokea pale nchini Ghana. By the way, ripoti mbalimbali Ghana zinaripoti hivyo kwamba Simba tayari wameshatuma bid kuelekea kunako klabu ya Asante Kotoko, na kinachosubiriwa hivi sasa ni kuangalia namna ambavyo Kotoko wao wanaweza wakaipitia ile bid na kujiridhisha. Baada ya hapo waje watoe taarifa ya uainisho kwamba je, wamekubali kuweza kukubaliana na hiyo bid ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba, ama kuna taarifa nyingine ambayo inaonekana kuweza kufanikiwa zaidi. By the way, mashabiki wa Kotoko wengi hawatamani kumuona Boad akiondoka katika klabu yao, na ofa kadhaa zimewahi kuwasilishwa ikitokea ofa kutoka kuna klabu moja ambayo inashiriki ligi daraja la tatu nchini Ureno ambayo iliwahi kutumwa, lakini Kotoko alikataa kumuuza. In fact, kwa mujibu wa taarifa ya mtandao wa kickghana.com unaripoti kwamba huduma ya mwamba by the way imewavutia sana viongozi wa Kotoko, ndio maana kuna muda wanapata wakati mgumu kuweza kumia ili aweze kwenda kujiunga na miamba wengine. Huyu ni mchezaji wa zamani wa Medeama Sports Club ambaye aliwahi kuhudumu katika eneo hilo, na despite ukiachana na kujiunga na klabu ya Kotoko, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepambana kwa kiwango kikubwa zaidi katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kudondoka kutoka huko akaenda kwenye Confederation Cup, lakini waliondolewa pia na RC Kadiogo ya Burkina Faso kutokana na raundi hiyo, kutokana na mazingira ambayo yalikuwa hayako vizuri katika eneo lao zaidi. Simba wanaonekana kuweza kuhitaji huduma ya mchezaji huyu kutokea nchini Ghana katika msimu wa mwaka 2023-2024, lakini pia 2022-2023 ni kama campaign ya kuboresha kikosi chao hasa eneo la midfielders ili waweze kuboresha ile stability kwa midfielders ambao wameonekana kama kuwa tatizo pia kwa Simba kutokana na baadhi ya washabiki wachezaji ambao wanapata dhoruba. Simba mara nyingi ameonekana kustruggle zaidi kwenye eneo la ushambulizi. So Boad ni miongoni mwa watu ambao wako target kutokea Asante Kotoko baada ya kushindwa Simba kuweza kuipata ile room ya kumpata King Faisal of course wiki 4 kabla ya ligi ya Ghana kuanza. Na niliona pia taarifa za Baba Yara Sport Stadium pale katika uwanja wa nyumbani wa Asante Kotoko, mashabiki wa Kotoko walionekana kumpigia shangwe kubwa sana mshikaji mara nyingi anapokuwepo kwenye klabu hiyo. Sasa deal kwa namna gani inaweza ikawa? Inaweza kuwa hii deal kwa sababu Richard Boad ni mchezaji ambaye atakuwa pengine wa pili kujiunga na Simba baada ya mchezaji kutokea Ghana Augustine Okrah ambaye alijiunga akitokea klabu ya Benshemi United na Talisma of course wanamuita Talisma Augustine Okrah, yes, kutokea pale katika nchi ya Ghana, na hikyo ndicho ambacho unaweza ukakizungumza katika mazingira ya wazi zaidi. Na performance ya Augustine Okrah imewavutia zaidi Simba kiasi cha kuonekana kwamba wanaona ni bora zaidi kurudi tena nchini Ghana ili kuangalia kama wanaweza wakapata mwamba mwingine ambaye huenda akaingia kwenye rada zao za kuweza kuiwakilisha na kuweza kuibeba nembo ya Simba.
Mtandao wa Ghana Sport Page pia nao umeripoti kuhusiana na taarifa za Simba Sports Club kuweza kuhitaji huduma ya Richard Boda Gadas, na kiasi cha ofa ambacho kinatajwa ni hiyo dola 200,000 hadi dola 210,000 kwa ajili ya kuweza kupata huduma yake. Ni rasmi kama unaweza ukasema Simba wamerudi Ghana baada ya kuona wanasema a snatch performance kutokea kwa Augustine Okrah. Na Champions wa Ghana hawa namna ambavyo wao wana respond bado hawaja respond offer yoyote. Nilijaribu kufanya utaratibu wa kucommunicate na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Asante Kotoko ndugu yangu Steve Board, lakini hakuweza kuzungumza kiundani zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Akasema ni taarifa ambayo ipo kwenye management, kwa hiyo hakuna update au current news ambayo yeye anaweza akaizungumzia. Badala yake wasubiri kama hiyo ofa imefika, uongozi wakisha ichakata, maana yake watakuja na taarifa ya kutoa kwenye sehemu ya kile ambacho kinaonekana kuzungumzwa zaidi. Japokuwa huu ni miongoni mwa midfielders wakubwa sana pale nchini Ghana ambao wadau wengi wa soka wameonekana kama kuainisha kwamba iwapo Simba huenda akafanikiwa kumpata huyu jamaa Richard Boda Gadas, huenda atakuwa amefanikiwa zaidi hasa kwenye eneo la midfielders katika mazingira ambayo yeye amekuwa anacheza. Board alisainiwa katika klabu ya Kotoko katika msimu wa mwaka 2021 2022 akitokea Medeama Sports Club ya Ghana, na katika msimu huo by the way Mwamba alicheza michezo 30 ya ligi pasipo kufunga bao katika michezo ambayo ameweza kucheza zaidi. Lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza michezo ya Ghana Premier League mwaka 2022 23, na hivi sasa kampeni ambayo imekuwa hivyo na mpaka hivi sasa akiwa amefanikiwa kufunga bao moja katika Ghana Premier League kutokea pale nchini Ghana. Ananiarifu rafiki yangu Isa Ganyo Tamaklo, huyu ni mwandishi mkongwe kutokea pale nchini Ghana ambaye amenijuza kuhusiana na taarifa ya Simba kuweza kuhitaji huduma, na stori kubwa pale nchini Ghana inaeleza hivyo kwamba Simba wanahitaji huduma ya Richard Boda Gadas, nahodha wa Asante Kotoko kutokea pale nchini Ghana, ambaye anaonekana kuingia kwenye rada ya kuweza kuhitajika zaidi na Lunyasi wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. Na Simba wametuma ofa ya dola 210,000, zaidi ya shilingi milioni 462 fedha halali za Kitanzania, ambazo wekundu wa Msimbazi Simba wamezielekeza ikiwa ni kama sehemu ya bid kwa ajili ya kuweza kuhitaji huduma ya mwamba kutokea pale nchini Ghana wa kuitwa Richard Boda Gadas pale nchini Ghana. Ebane, unadhani Simba kwa namna gani wameridhishwa na performance way ya Augustine Okrah kiasi cha kuvutiwa kuweza kuhitaji huduma ya mchezaji mwingine wa daraja A zaidi kutokea katika ligi ya Ghana, na unaiona hii deal inakwenda kukamilika? Unadhani Simba ana uhitaji wa kuweza kupata kiungo mshambuliaji ambaye anaweza akawa anahitaji kuweza kuungana na waliopo kwa ajili ya kuweza kuisaidia Simba kupiga hatua na kusogea mbali zaidi? Dondosha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.